Tunamshukuru Mungu kwa mechi imeisha salama. Kuna vitu vya kujifunza kwamba kwa nini kila ikifika hatua hizi sisi tunaanza kudondosha pointi. Mwaka juzi, mwaka jana, dalili ikishaanza Simba kwenda kuchukua ubingwa anaanza kutoa sare nyingi. Mwisho wa siku tunakosa ubingwa. Kuna mambo ndani ya klabu inabidi yarekebishwe haraka sana. Bila hivyo ubingwa hatuwezi kuchukua tena safari hii. Kwa sababu ukiangalia wenzetu Yanga dakika hizi ndo wanaenda spidi zaidi kuliko inavyokuwa kabla ya ligi au katikati ya ligi. Dakika hizi ni zalala salama. Kama dakika za lala salama unaanza kupoteza hata pointi hizi ambazo zingekusababisha wewe uendelee kwenda juu, ni dalili mbaya ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wa Simba waangalie kwamba wameangukia wapi ili tuweze kurekebisha, ili tuweze kuchukua ubingwa wa NBC. Lakini mpaka sasa hivi kitentebo ukiangalia Yanga wametuacha pointi 5 kama tutacheza michezo sawa. Na mechi 5, nikueleze jinsi ya kuchukua ubingwa. Ubingwa lazima umfunge Azamu, ubingwa lazima umfunge Yanga mara zote. Si umeelewa? Sasa leo kilichotokea ni kwamba hata kama Yanga mechi inayofuata tutamfunga. Si umeelewa? Alafu na mechi zingine zote tukashinda. Hivi hivi tu Yanga bingwa. Hoja nielewa bwana, mimi ninachosikitika hapa. Ninachosikitika ni kwamba hivi, sisi tutegemea mechi ya leo tushinde. Hiyo mechi nyingine inayokuja kufuata tukimfunga Yanga inawezekana tukaenda hata kwa magoli. Kwa sababu hata Yanga ubingwa mwaka jana amechukua kwa pointi moja tu. Si umeelewa? Lakini kitendo cha kwanza leo tena kudondosha pointi, matumaini ya kwenda kuchukua ubingwa yanazidi kufifia siku zinavyozidi kwenda. Tusiane zaidi kudanganyana sasa ile. Kwa sababu muda kama huu ni muda wa kujipanga, lakini unazidi kudondosha pointi. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wa Simba katika kipindi ambacho wajipange ni kipindi hiki. Umeona wenzetu jana Yanga. Yanga mechi ile na Pamba ni mechi ngumu, lakini wameirahisisha. Mechi ya Yanga na Pamba ni mechi ngumu, lakini jana wameirahisisha.
Nyie mnakosa kurahisisha mechi.
Watu wa mipango sasa hao. Ndio watu wa mipango hao.
Mnakosa watu wa mipango Simba.
Exactly. Ndio hii inatusababishia tunapofikia hivi. Dakika za mwisho tunaondosha point.
Mipango unayozungumza wewe ni ipi?
Wachezaji hao nao waona. Mechi tatu za nyuma walikuwa moto kuliko unavyofikiria.
Hao hawa.
Hawa unaona. Lakini leo ukimwangalia Base sio yule. Oura sio yule. Ni mambo gani yanaendelea ndani ya klabu ya Simba dakika hizi tunapoteza mechi kila wakati? Hii ndio kitu ambacho kinatuumiza wana Simba. Kwa nini tunapiga hatua mbele alafu baadaye tunarudi nyuma? Sasa kama tunarudi, hii ni sare ya pili mfululizo. Sasa kama sare ya pili mfululizo sio dalili nzuri za kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Kwa hiyo mimi ninachoomba viongozi wa Simba wafanye juu chini, wajue kwamba shida iko wapi. Na Jumamosi nitaendesha maombi kuanzia saa 8 mpaka saa 12 ya kuombea klabu. Tutamwombea kwanza Mangungu, tutamwombea Mo, tutamwombea Jayrutty, tutaombea benchi nzima na Simba, tutamwombea na Christian Magoli. Ili kama kuna shida ndani ya Simba, hayo mambo yaishe, Simba iwe moja.
Kwenye hao watu uliowataja hapo unafikiri kuna shida?
Kwa sababu kuna maneno yameweza kujitokeza hapa katikati.
Yapi mchungaji?
Kuna hao wanasema upande wa Jayrutty, hao wanasema upande wa Mo. Tunaona juzi kuna mchezaji pale kaambiwa kwamba huyu mchezaji sio wa Jayrutty, ni mchezaji ambao ni wa amesajiliwa na Mo. Sisi tunataka wachezaji wote wao wa klabu ya Simba, sio wachezaji wa mtu fulani. Simba ile nguvu moja sasa hivi tunaiona tuioni. Mambo ya kuambiana mchezaji wa mtu fulani, uwanja unaenda kujengwa na mtu fulani, uwanja ambao unaenda kujengwa, unaenda kujengwa uwanja wa Simba Sports Club, sio uwanja wa mtu. Ndio vitu ambavyo mimi navipigia kelele. Tunahitaji umoja ndani ya Simba. Mpaka sasa hivi inaonekana kuna watu, kuna baadhi ya washabiki wa Simba wanataka kutugawa. Na madhara yake kama unayoona haya hapa. Washabiki wa Simba hawa wanasema hawa, hawa wanasema hivi. Hiyo swala nataka kuliona. Na leo tutangaze rasmi kwamba mwekezaji ndani ya Simba ambaye anajulikana kisheria ni Mo Dewji. Si unaelewa mpaka hapo? Jayrutty kazi yake yeye ni kusambaza vifaa vya nini? Vifaa vya michezo. Lakini leo hii wanataka kuwagombanisha kwamba Jayrutty anataka kuonekana mwekezaji. Hapana, tufuate principle za klabu yetu. Hawa wanaotuletea maneno kutugawa. Wana Simba tusimame, tusigawanyike. Matokeo kama mechi za leo unavyoziona, inaonekana kwamba hatuna umoja wowote. Ndio haya mambo kama haya, ubingwa tunakosa. Hii itakuwa ni mara ya 5 mfululizo. Ile zana ya Yanga kusema watabeba back to back miaka 10. Dalili zinaonekana kwa sababu inaonekana ni mwaka wangapi huu? Huu ni mwaka wa 4, wa 5, wakichukua itakuwa mwaka wa 5. Na sasa hivi ikitokea Simba kashinda mechi zote, ubingwa wa bebi.
Eh?
Yaani Simba kashinda mechi zote. Alafu Yanga kashinda mechi zake zote hizo baki. Simba ubingwa bebi. Na ikatokea Simba kamfunga Yanga. Alafu tena Simba kashinda zingine zote. Si umeelewa? Usimba tena abebe ubingwa.
Kama ameshakata tamaa.
Lazima tuangalie dalili zinaonekana mapema. Usifikirie mpaka dakika ya mwisho ukasema kwamba eti itakuwa vipi. Mwaka jana tuliona dalili zetu. Tulikuwa tunaendelea vizuri tukaanza kudondosha pointi. Kama leo unavyotuona hivi. Hizi pointi za thamani sana. Na ya juzi Azam ya thamani sana. Hizi ndio zinasababisha usibebe ubingwa.
Mchungaji, ukiangalia Simba kwenye hizi mechi mbili ambazo ametoa sare, unafikiri shida ipo wapi uwanjani?
Shida sio wachezaji. Si shida tunakosa, hakuna timu mbovu safari kama Yanga, lakini wana watu wa mipango. Mipango. Ligi haichezwi kwa kuangaliana, hata klabu bingwa haichezwi hivyo. Inachezwa kwa mipango. Ligi inachezwa kwa mipango, elewa hiyo kitu. Mipango hiyo wenyewe wanajua mipango inapangwaje. Mipango kama leo unaenda Mwanza. Si umeelewa? Watu wa Mwanza kule wanawakabidhi timu yao, wanachama kule kwamba timu yenu hii hapa.
Jueni mnachofanya kule pale.
Mnajua mnavyofanya. Si umeelewa? Ndio timu inakuwa rahisi kushinda. Lakini sasa hivi sisi kila mechi kwetu ni ngumu. Ni ipi mechi itakuwa nyepesi? Mechi zote ni ngumu za Simba. Na mechi zote za Simba ni finali. Angalia wenzetu jana. Jana unamwona Okelo anapasia goli, anarudi tena, anapasia goli. Wala mabeki wahangaiki. Ndio utakuja kugundua hao ndio walicheza na Simba siku ile. Hii ndio Pamba TP Lindanda. Unakuja kugundua kwamba watu wa Yanga Afrika viongozi wao wako vizuri hasa katika kupanga mikakati ya dakika za mwisho cha kubeba ubingwa.
Simba bado
Sisi tunaluzi. Bado hujanielewa bwana. Simba sisi tunaluzi dakika za mwisho jinsi ya kwenda kuchukua ubingwa. Tunaanzaga vizuri, katikati tunaenda vizuri, tukifikia dakika za mwisho kwamba ubingwa tunaona ule pale. Ndio pale mbinu zinaisha, mbinu zinaisha na mipango inaisha. Umedondosha na Azam, leo umedondosha na TRA. Ina maana hata ukishinda hizo zingine zote ukamaliza, ubingwa unakuwa ni ngumu.
Unaungana na wale wanaosema Yanga bingwa.
Sasa kwa dalili hizi tusemeje? Kwa dalili hizi, kwa sababu Yanga tukiwa sawa katuacha pointi 5. Mechi sawa pointi 5. Sasa pointi 5 lini Yanga atadondoshea wapi? Niambie, Yanga adondoshea wapi? Haya, sisi mechi na Yanga tunamfunga. Yanga tunamfunga labda goli 3. Haya, mmemfunga sasa. Mnaenda mpaka mwisho. Yanga anabeba ubingwa. Sasa bila kusema ukweli sisi hatuwezi kupona. Ni lazima tuseme ukweli ili tuweze kupona. Ukweli ndio huu naokuambia. Viongozi wa Simba inabidi wajipange. Bila hivyo kuchukua ubingwa itakuwa ni ndoto, itakuwa ni mara ya 5 mfululizo. Yeah.
Shukrani mzuri.
Mimi hata kuendelea inakuwa ni ngumu na nini ujue? Dalili ninavyoziona zinanichosha mimi. Mimi leo nimechoka. Bao imeniishia kwa sababu leo nilikuwa nategemea leo kwamba ushindi nauona ule pale. Mechi na TRA tumekosa kweli kupata pointi 3 kweli. Wachezaji wanaonekana wamechoka. Inaonekana hakuna hata mipango ya kuanza kupata ushindi. Na hii kitu nikiisema watu wanasema oh, mchungaji tabia yake anasema Simba vibaya. Lazima niseme tunapokosea, na tukifanya vizuri lazima niseme tunafanya vizuri. Mimi siwezi nikaendelea kupamba kitu ambacho kinaweza kutuumiza. Hii ndio dawa ambayo inabidi tuifanye. Tuhakikishe mechi hata hizi zingine zilizobaki tuzicheze, tujue jinsi ya kuzicheza na tuweze kupata ushindi, tuweze kuchukua ubingwa. Lakini zaidi ya hapo tunawapa lupo Yanga kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Na hii ni dalili mbaya sana kwa klabu ya Simba, hasa kwa wanachama wa Simba pamoja na watu wanaoipenda Simba Sports Club.
Ally Kamwe amesema kwamba leo hata mkikutana kwenye mechi yenu ya dabi, hata kama refa akiamua kusimama Ahmed Ally bado hamchomoki kwa sababu tayari wamejipata na hakuna kumzuia kuchukua ubingwa.
Bado mimi narudia maneno yangu yale yale kwamba hivi kuna vitu unaviona mtu anaweza kazungumza akachukua masiara, lakini mwisho wa siku kuna vitu vinakukosti. Kama jana kazungumza akasemeje, hii mechi ya leo kama ulicheza kwetu na hii tunaicheza kwenu. So wamefanikiwa sasa kama ndio hivyo. Ina maana wamecheza wamepata sare. Sasa wewe utakataa kitu gani? Inabidi vitu vingine ukubali tu. Ukiambia kwa nini imekuwa hivi, inabidi ukubali kwamba hali halisi ndio hiyo. Kwa hiyo sisi hali imekuwa ni mbaya, ni Mungu tu tuendelee kumuomba. Kama Jumamosi tutaenda kuiombea klabu yetu na pamoja na viongozi wetu wa Simba. Mungu aibariki Simba, Mungu awabariki wanachama wa Simba Sports Club. Amen.
Siko vizuri.
Niambie.
Yaani siko vizuri.
Leo inawezekana kama ni siku yako mbaya kabisa.
Yaani katika siku mbaya ni leo. Maana jana nimejitamba sana, lakini leo ni siku yangu ni mbaya mno. Na ubaya unakuja kutokana na Simba anavyodondosha points. Ndio maana ubaya unakuja hapo. Yaani nashangaa kwa nini Simba ikifika hatua hii points zinaanza kudondoka. Umeona? Ila kikubwa mimi ninachosema Ahmed Ally hatobeba kombe tena lile la NBC kushangilia kama tulivyobeba la mashabiki dabi. Sababu mashabiki dabi si, mimi mwenyewe nilikuwa security siku zile. Tulikuwa tunalinda uwanja na tulilinda uwanja mpaka tukapata matokeo, akafurahia sana kubeba lile kombe la mashabiki. Sasa hivi baadaye akomae apambane, yeye anakuja baadaye anakuja kuwaponza mashabiki, anatudanganya sisi mashabiki, mwisho wake matokeo yake ndio kama tunadondosha points kila siku.
Si mko busy na nani na Damaro? Bado issue Damaro.
Ndio sasa nakuja pale pale. Viongozi wa Simba inatakiwa wakae wajitathmini. Huyo Damaro hana madhara yoyote. Yaani wanahangaika naye bure. Wapambane na ubingwa. Yaani kama hao wanataka kupambana, wapambane na ubingwa. Sio kwenda kupambana na kesi. Wewe ushaambiwa yule ni mzawa. Unataka kwenda kasi kasi ukafanye nini?
Si mnataka haki?
Haki hiyo ya nini?
Nyinyi si watu wa haki nyinyi.
Haki ya nini? Wewe ushaambiwa yule mchezaji ni Mtanzania.
Pambana na hali yako, pambana uchukue ubingwa. Ubingwa hautaki. Haya, yule mchezaji aliyomleta Jeruti anasema hajamleta Jeruti. Yule mchezaji si kamleta Mo. Sasa sisi tuelewe lipi? Yaani sisi wanatuacha wakati mgumu, na mwenyewe tuliona kabisa clip na alishasema kwamba nimeleta mchezaji na sisi tumemuona. Matokeo yake huyo Luemba anakuja anawekwa benchi. Yaani mwishoni ndo anakuja kuingizwa pale. Yaani kama maagizo tu, ashaona kwamba hii ngoma sasa ishaanza kuwa ngumu. Na sasa hivi sisi wengine tunaogopa kuongea ya ndani.
Sasa utubinie kidogo.
Tunaogopa kuongea ya ndani tusije tukakamatwa.
Kumbe kuna mazito.
Ila sisi mashabiki wa Simba, na ndio maana tukapewa tuzo ya mashabiki bora. Sisi mambo ya kusema kwamba eti kitu kimetokea tukae nacho tusiongee, sisi hatuwezi. Yaani sisi kiongozi akizingua sisi tunamlipua. Kama hautaki ubingwa basi wasituhamasishe sisi tusio tunaenda viwanjani au yaani tuseme kwamba mimi kwanza nilishasema msimu huu Simba bebi kombe, mimi sivai jezi ya Simba.
Sipobeba tena.
Yaani kama bebi Simba ubingwa msimu huu, sababu sisi tulikuwa na nafasi kubwa sana ya kubeba ubingwa. Mwaka huu Yanga ni mbovu. Yanga anadondosha pointi, sisi tunadondosha pointi. Juzi tumedondosha pointi, leo tumedondosha pointi. Ni pointi ngapi? Pointi 5 ni nyingi sana. Umeona? Yanga nani atamdondosha pointi? Sio kweli. Yaani sisi kiukweli msimu huu ubingwa kwetu sisi hakuna mpaka sasa hivi.
Unadhani viongozi wa Simba hawana uchungu na ubingwa?
Mimi naona hawana uchungu. Hawana uchungu.
Si wanafanya press, wanazungumzia ubingwa nini?
Ubingwa upi wanaozungumzia wao?
Ubingwa wa ligi kuu.
Ubingwa gani sasa anazungumzia? Wangekuwa na uchungu wa kutaka kubeba ubingwa, wasingekubali mechi kama hizi. Wale sisi tuliwafunga goli 3. Wana mpira gani wale wa kutushinda sisi tushinde kuwafunga?
Nyinyi mnasubiri pointi za Damaro za mkishinda kasi.
Hiyo kasi mara ngapi zimepelekwa kesi na hata hawajashinda. Hayo mambo ni wayaache huko ya Damaro. Tupambane tuchukue ubingwa. Haya mambo ni aibu. Tunafungwa mara 6 na Yanga mfululizo, anakuja kuchukua kombe mara 5 mfululizo. Na sio mara 5 tu. Kwa hali hii na uongozi huu wa Simba atachukua hata mara 20.
Yanga.
Yanga atachukua ubingwa hata mara 20 kwa sababu viongozi wenyewe wa Simba hawako makini. Tangia afe yule mzee, sasa hivi Simba inayumba. Yule mzee sisi ndio tulikuwa tunamtegemea. Yule kikitokea kitu anapambana. Mchezaji mzuri anapambana, anamleta. Wachezaji wote unaoona Yanga kina nani hao waliopita wote hao alikuwa anawaleta yeye, lakini ndio hivyo hawataki ubingwa, acha tukae tuteseke.
Lakini dirisha dogo umesajili vizuri. Unadhani shida ni kwenye uongozi, ni wachezaji?
Yaani ujue iko hivi, mchezaji akishafika katika klabu, huyu Libasageni alikuja yuko moto, Aula alikuja yuko moto, lakini kaangalia mfumo wa uongozi na mfumo wa timu, wameamua nao kurelax, hawachezi mpira kama wale waliotuonyesha wanacheza. Ndio maana sasa hivi wanacheza mpira wa kawaida. Unamwona kabisa Aula sio yule Aula, unamwona Libasageni sio yule. Kwa hiyo sasa wenyewe washaona kwamba hii timu uongozi wao sio uongozi wa kuogopa. Umeona? Kwa sababu wenyewe wamewatengenezea njia kuto kuogopwa. Umeona? Sasa mtu utafanyaje? Umeona? Huyu nani Morris? Morris anakaa benchi. Morris ni mzuri, mchezaji mzuri, lakini sasa hivi ameonekana hana chochote. Mechi ile tulikuwa tumeshaiwini kipindi cha pili. Wale nani TRA walikuwa washafanyaje? Washachoka. Wanatuingizia Luemba. Wakati Luemba anasema sijui ana majeruhi. Haya, Mpanzu mpaka sasa hizi hatujui Mpanzu yuko wapi. Tunaambiwa sio anadai posho, sio anafanyaje? Sasa ndo maisha gani haya?
Chama aliingia lakini pale.
Sawa, kuingia Chama sawa, lakini Mpanzu mbona hajacheza? Na kwa nini hata sabu hakuwepo? Na mbona hawajatuambia kama ni majeruhi? Shida ni nini? Kwa hiyo ndio maana nakwambiaje, uongozi huu ni uongozi ambao wanaojinufaisha wao, sio kutufurahisha sisi mashabiki.
Kwa hiyo Azam hawakuwaonea. Kwa hiyo ile sakata ya Azam
Sakata la Azamu kihaki unaongea haki, lakini ile mechi alistahili ashinde. Huyo Luemba huyo, ile siku ile alikalishwa pale benchi, mbona hajacheza? Na yule ni katikati aliwasumbua Yanga vibaya sana. Kwa nini ile juzi hakuwekwa pale? Kwa hiyo ni maagizo, wanacheza kwa maagizo.
nani huyo mwenye maagizo ni nani? Tunataka kujua nani ambaye anaagiza huyo.
Viongozi wote wanaohusika hapo Simba.
Hapo kuna Magori, kuna Mangungu, kuna nani?
Hapo kwanza huyo magoli ulionitajia, yeye ndo kasema kwamba huyo Luemba sio mchezaji, hajamleta Jeruti. Kaletwa na Mo. Kwa hiyo sasa yeye kama anatuambia hivyo sisi hatuelewi, inatakiwa atuambie kwamba huyu mchezaji bwana mtu fulani ndo alimleta, naye mwenyewe Jeruti alisema mchezaji mmoja nitamleta mimi, na ndio maana alisema. Sasa sielewi, labda wenyewe kwa wenyewe waliambiana bwana wewe huyu jifanye mchezaji umemleta wewe ili maisha afanyaje yaendelee, watudanganye sisi mashabiki. Lakini sisi tushajua kama hiyo michezo wanaocheza acha wacheze, ila sisi mashabiki tushachoka na maisha haya. Tunanyanyaswa, tunachekwa vibaya mno.
Ukitazama Simba
Soa amevunja mkataba wa wazungumziaji.
Sasa huyo Soa kama ni kwanza Soa, usajili wa Soa, mimi mwenyewe light ningekuwepo na uongozi wa Simba wala nisingeshauri Soa aingie Simba, kwa sababu Soa ana mitindo michafu, ana tabia mbaya. Umeona? Yaani mchezaji ambayo ana nidhamu, unaenda unamsajili kisa eti waumize Yanga. Haya. Huyo Soa pale JSM alikuwa anaenda kila siku na ana mapenzi na Yanga. Wewe unaenda kumchukua Soa wa nini? Angalia sasa, unamlipa hela za bure, mwisho wake ana faida. Tungemwacha tu hivyo hivyo labda acheze. Mwalimu unavyomuona, mwalimu ni mzito. Mwalimu anacheza anacheza, mwisho wake unaona kabisa pumzi imefanyaje? Imekata. Sasa ndio tunamtegemea.
Mshambuliaji wenu ndio mnamtegemea.
Kama Soa angekuwepo at least angetoka mwalimu angeingia Soa, kama anawaweka wote double striker wanacheza wote tunaona, lakini sasa wana vibaya sana.
Unammiss Kibu.
Yaani na miss Kibu vibaya mno.
Umemiss Kibu.
Ila tu nachoomba asirudi tena huku Simba. Yaani apambane na maisha yake huko huko. Huko asirudi. Kwa sababu gani? Mpaka leo hii ninavyokuambia Kibu, maisha ni yale yale ya kuteseka tangia ile uliofunga wewe goli ukaslide mpaka leo hatuna furaha.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa ndio, sasa utasemaje?
Yanga bingwa.
Yanga bingwa na supu naenda kunywa Jangwani.
Utaenda Jangwani kumbe.
Vibaya, na natamani hata nipande kwenye lile gari lao lile ambao wanakitembeza kombe lile. Yaani hiyo siku namuomba JSM au engineer hiyo siku wanipandishe kwenye hilo gari, kwa sababu najua tu ubingwa watabeba.
Unawake wanabeba kabisa.
Hiyo kesho kutwa na Dodoma sijui. Yaani na Dodoma kesho kutwa sijui.
Hapo majeruhi. Kwa hiyo nafasi yenu ya ngapi?
Nafasi yetu watajua wenyewe.
Ya pili au ya nne?
Nakwambiaje nafasi hata mwaka hata hiyo ya nne hatupo.
Hampo hata ya nne.
Hata ya nne hatufiki.
Hata nafasi ya nne hampo.
Sasa nisemeje?
Kwa nafasi ya kwanza mnamwacha Yanga.
Yanga atachukua ubingwa. Huyo TRA mwenyewe unaona anavyokuja moto. Huyu ndo atakuja kuishangaza Singida, yeye atakaa nje, Azamu.
Azam atawapita.
Yaani hizi timu ndogo ndo ambazo zitashika nafasi ya nne.
Kwa mwakani nafasi ya 5-5.
Simba anashuka ya tano ya sita huko.
Klabu bingwa na shirikisho bye bye.
Bye bye. Waende wakauze kahawa huko.
Potelea mbali. Wewe kapige supu tu.
Mimi naenda kupiga supu. Tunachekwa sana, oh jengo letu pale, nyinyi watu wa mabiashara. Sisi tupo sana kwenye mambo ya mabiashara kuliko kucheza mpira. Leo hii sisi tunanyanyasika. Leo hii sisi jezi tunazoona chungu tukivaa mpaka tunaona joto. Kwa sababu gani? Haya. Mpaka tunamkumbuka Kagere, tunamkumbuka Boko. Boko alikuwa anafunga magoli mpaka 20, magoli anafunga Kagere mpaka 24. Leo hii hakuna mchezaji wa Simba ambaye anafikia magoli hata 17, 18. Wako wapi? Kwa hiyo sasa kwa mwenendo huu, hebu wajaribu kwanza kujichekecha kwanza. Wale wote wanaotuhujumu sisi, hebu jaribuni kwanza kutuonea huruma na sisi ambao tunaotumia pesa zetu kununua mavazi haya yanayotupendeza na kwenda viwanjani.
Asante sana.
Haya.